Mimi naitwa Debora Mwakisyala Kyando. Kwa maana Debora Mwakisyala, mimi ni mtoto wa mchungaji na askofu Mwakisyala, ni mtoto wake wa tatu. Na kwa maana ya Kyando, mimi ni mke wa mchungaji Kyando ambaye yuko Bukoba anamtumikia Mungu. Ninakumbuka mara nyingi sana tumekuwa hatuna mahali sahihi. Nakumbuka wakati mwaka 94 babangu anatoka Dar anakuja Kibaha, maana yeye kanisa lake liko pale Kibaha mjini, sehemu moja inaitwa Maili Moja. Tuliacha nyumba ambayo alikuwa ameijenga pale Dar es Salaam sehemu ya Tabata, tukahamia kwenye chumba kimoja ambacho hicho chumba, kumbuka alikuwa babangu na watoto wanne, wa kiume watatu na mimi wa kike ni mmoja. Ikabidi watoto watugawanyishe, watoto wawili, maana mimi nilikuwa bado ni mdogo, tukae na baba na mama katika chumba hiko kimoja, na watoto wawili wakae na wazee wa kanisa. Lakini tukawa na kuhamahama, maana kanisa lilikuwa ni dogo. Tulianza na kanisa la manyasi, tukatoka tukaja kanisa la udongo mpaka kuja kujenga. Sasa kukawa kuna kuhamahama, mnatoka nyumba hii mnaenda nyumba hii, na unazijua adha za nyumba za kupangisha. Kumbuka mchungaji alikuwa na nyumba yake na gari na kila kitu, lakini kutokana na utumishi inabidi sasa muingie kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo ikatuathiri kwenye ile hali na miaka ile unaanza utumishi haikuwa kama kipindi hiki cha leo. Mambo yalikuwa ni mazito tofauti na sasa hivi. Lakini changamoto nyingine katika utumishi wao, walikuwa wanapokea wageni wengi kiasi cha kwamba wageni walikuwa wakija, nyumba ni ndogo. Tulitoka kwenye nyumba ya chumba kimoja tukahamia nyumba ya vyumba viwili, lakini baadaye tukaja nyumba ya vyumba vitatu. Wageni wanapokuja inabidi wakati mwingine nyewe watoto mtolewe chumbani mlale sebuleni. Na wakati mwingine wageni walikuwa wakija, kwa mfano ukichelewa kula unakuta chakula hamna. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile adha kuona huu utumishi sasa ni wa kwao, sisi wengine tunaingizwa kwenye adha za kiutumishi. Yaani kunafika wakati unachukia hata wageni, kwa sababu wageni wakija unaanza kuwaza hapa kama huyu analala inamaanisha sisi tunatolewa vyumbani tulale sebuleni. Na kama pia ukiona wageni wakishakuja ukichelewa kula usiulize chakula kiko wapi, kwa sababu ukishaona dalili ya wageni unajua hapa msosi ndio hivyo tena. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinatuathiri mpaka baadaye unakuwa ile kuja sasa kusema huu ni kwa sababu ya utumishi, lakini tayari kisaikolojia kama mtoto imeshatuathiri. Ilifika wakati tukawa tunaona kama utumishi yani ni kitu ambacho si, na unakumbuka zamani hata ile kuwahudumia wachungaji ilikuwa ni kiwango cha chini sana. Mchungaji kama yeye inabidi ajihudumie yeye kibinafsi. Na ile kulikuwa pia changamoto nyingine, watoto wachungaji tulikuwa hatupewi ile thamani sana katika huduma, katika kanisa, inabidi ufanye jitihada. Na saa nyingine ukiinuka kama unamtumikia Mungu unaonekana wewe ni kielele.